Vodacom Tanzania ni sehemu ya Vodacom Group. Kwa hiyo bodi ya wakurugenzi ya Vodacom Group ambayo imewekeza kwenye nchi mbalimbali Afrika, kila mwaka inakutana kwenye baadhi moja kati ya nchi ambazo imewekeza. Kwa mwaka huu bodi ya Vodacom Group imekutana Tanzania, na bodi hii inaundwa na watu mbalimbali, wako wenyeji wa South Africa, wako watu toka Uingereza, toka Vodafone ambao na yenyewe ni mmoja kati ya wamiliki wa Vodacom Group na Vodacom Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe waliomba leo katika muda waliokuja hapa Tanzania, wako karibia wiki, wamekutana na mimi, tumefanya vikao mbalimbali, lakini waliomba kukutana na Mheshimiwa Rais moja kumweleza yale ambayo wangependa kuyafanya kwenye uwekezaji wa Vodacom kwa miaka 24, lakini la pili kumpongeza na moja kati ya maeneo ambayo yameshika kasi na moja ya maeneo ambayo Vodacom Group watayatoa Tanzania kupeleka kwenye maeneo mengine ya Afrika ni project ya M-Mama, project ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Vodacom ni mdau wa communication. Ni project ambayo kwa mwaka inaokoa maisha ya kina mama wajawazito zaidi ya 65,000. Ni moja kati ya mambo makubwa ambayo tumeyazungumza hapa, lakini mambo mengine ya ushirikiano, kuongeza uwekezaji, kukuza vipaji vya vijana katika ubunifu na maeneo ambayo Vodacom inaendelea kufanya kazi na serikali. Lakini kubwa zaidi, bodi hii ya Vodacom Group imempongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji na kufungua milango kwa wawekezaji na kuweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara.
Nimepata nafasi ya kushiriki mkutano wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mkutano ambao ameshiriki na rais wa kampuni ya Samsung C&T, kampuni kubwa kabisa kutoka nchini Korea. Na mazungumzo yao yamelenga katika maeneo makubwa mawili. La kwanza ni kwamba kampuni hii baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu walikuwa wanataka kuingia Afrika, wamechagua Tanzania kwa nchi yao ya kwanza kuja kuwekeza. Lakini jambo la pili ni kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha na miradi mbalimbali ya maendeleo na hasa katika kuchagiza maendeleo ya uchumi katika nchi husika, na sisi tumeeleza vipaumbele vya Tanzania katika maendeleo ya kiuchumi katika miaka 25 ijayo, na tumekubaliana kushirikiana nao katika kuwekeza katika miradi mbalimbali itakayochochea ukuaji wa uchumi. Miradi ni pamoja na miundombinu unganishi kwa maana ya integrated logistics, miradi inayohusika na ujenzi wa bandari, reli pamoja na barabara. Lakini pia tumekubaliana kushirikiana wao katika kuwekeza katika miradi itakayofungua biashara ya Tanzania ikiwemo maeneo ya kibiashara hapa nchini. Lakini tumekubaliana vile vile kushirikiana katika maendeleo, ujenzi wa miradi ya maendeleo katika maeneo maalum ya kiuchumi kwa maana ya special economic zones. Na tumemalizia kwamba timu zetu za wataalamu kati ya Tanzania na timu ya wataalamu kutoka kampuni hii watakaa chini kuweza kwenda katika miradi mahususi. Lakini muhimu kabisa kubwa ni kwamba kampuni hii ndio inaingia Tanzania, inakuja kufungua ofisi hapa na itashiriki nasi katika kuwekeza katika miradi mikubwa ya maendeleo ya kiuchumi. Watanzania wategemee kwamba mambo mawili makubwa. La kwanza ni jambo la kujivunia kuweza kuivutia kampuni kubwa kutoka nchini Korea ya Samsung C&T, na niweke vizuri hapa, sio Samsung Electronics ile inayohusika na mambo ya television. Hii ni Samsung C&T ambayo ni kampuni kubwa zaidi na inashiriki pia katika kumiliki ile kampuni ambayo Watanzania wanaijua. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo sisi Tanzania kuchaguliwa kuja kuwekeza hapa inamaanisha kwamba mazingira yetu ya uwekezaji yanazidi kuboreka, na ndio maana wamechagua hapa, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kuongoza jahazi la kuweka mazingira mazuri ya biashara. Lakini la pili, tutarajie kwamba tutaendelea kuvutia kampuni hii na zingine katika kuendelea kuchagiza miradi ya maendeleo katika maeneo yetu ya ujenzi wa uchumi.